Leo tunaweka historia ambayo ni ya kwanza na ya mwisho. Watakuja wasimuliane wajukuu zetu kule kwamba bwana, kulikuwa na uvuvi haramu, nyavu zilichoma, zilifanya nini. Lakini sitegemei tena leo mwananchi yoyote aje akamatwe tena na nyavu haramu. Ninaomba hili tukio hili tulilolifanya, kama nilivyosema, nyavu hizi haramu wakati mwingine zina bei kubwa kuliko hata zile halali. Kwa hiyo unapozichoma hapa unachoma fedha. Kwa hiyo kuchoma fedha, mimi kama waziri wenu, kuchoma mitaji yenu, napata mateso makubwa rohoni, lakini sina namna ya kufanya kwa sababu haramu ni lazima tuiteketeze ili tupate uvuvi endelevu. Nasemea hapa leo katika ufukwe huu kwamba sitegemei tena kwamba nitakuja tena kuchoma nyavu hapa. Nategemea kwamba tunaenda sasa kwenye uvuvi endelevu, na mimi nakubaliana na nyinyi mashauriano yenu yote mnayonishauri, kama hili la leo kutamka kabisa, pamoja na kwamba sheria sijanani, lakini tayari nimeshatoa maelekezo kwamba milimita 8 na ruhusu uvuvi katika ukanda wa bahari. Sasa kama mnaweza mkawa mnashauriana na serikali yenu kiasi hicho, mnakubaliana, hamna sababu ya kwenda kutumia zana haramu. Leo hii tunalazimika hata mpaka kwenda kuvua mpakani kule, kwa sababu wenzetu hawakufanya uvuvi wa mabomu, lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunapiga kila sehemu, tunapiga samaki wametoweka. Lakini uzuri wa hawa samaki waliletwa kwa ajili yetu sisi maskini, na ndio maana sasa hivi tukitunza bahari yetu ni muda mfupi tu samaki wataongezeka, samaki watajaa, dagaa watajaa, na shida zetu zitakwisha.
Walichokuwa wanafanya mkuu wa wilaya na watu wake ilikuwa ni sahihi na ndivyo usahihi, na ametoa na mifano katika ule mkutano watu nafikiri wameelewa vizuri. Ametoa mifano kwamba hili jambo limefanyika Ziwa Victoria, limefanyika huku bwawa la Nyumba ya Mungu, limefanyika Mtera na kwingine kote. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linafahamika na ni halali. Kwa hiyo wito wangu sasa, wananchi, kazi ni moja tu, kuendelea kutii sheria iliyopo. Kama kuna mabadiliko yatafanywa kwa mujibu wa hoja zilizotolewa, yakizingatiwa na vikao halali, yakafanyika mabadiliko kama waziri alivyoahidi, itakuwa ni vyema. Lakini kwa wakati uliopo ni kufuata sheria iliyopo. Na message ndio hii, lazima tuendelee kutekeleza sheria.
Kumbe zoezi hili mnashirikisha mpaka ngazi ya wilaya. Kwa kweli barua ile niliikuta kwamba tutafanya operesheni hiyo, na operesheni imefanyika vizuri, na tunaamini kwamba kama uvuvi haramu hautakuwepo basi tutapata samaki wa kutosha. Tunaamini kwamba kama samaki watapatikana, wavuvi wetu hawataenda Migira kuvua, watavua hapa, hawatashikwa kule na Wakenya. Sisi tumemaliza samaki, ndio maana wanakwenda kuvua mpakani ambako wao wamelinda samaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, hawa TBS maelekezo yanaonekana, ring net zinazoandikwa milimita 10.5 zinakuja 8.5. Haya ni makosa. Usimamizi unatakiwa uwepo kwenye ring net.